السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله تعالى الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه. فما أحسن أثرهم على الناس وما أقبح أثر الناس عليهم. ينفون عن كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين الذين يتكلمون بالمتشابه من الكلام ويخدعون جهال الناس بما يشبهون عليهم. فنعوذ بالله من فتنة المضلين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد إمام المتقين وسيد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، Ndugu zangu mnaotusikiliza kwenye majalisi hizi na vikao hivi vya kiilmu, hivi sasa tuko katika majlisi yetu ya pili miongoni mwa majalisi zetu nne zitakazozungumzia kuhusu Uwahabi. Tuliwapa mwongozo katika majlisi ya kwanza kwamba tutazungumzia nukta fulani na fulani, nukta kadha wa kadha wa kadha. Tukasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo tutayazungumzia ni kubainisha utaratibu mbaya aliyokuja nao ndugu yetu Sheikh Abu Eid Muhammad bin Eid. Katika sehemu ile iliyopita, yani majlisi iliyopita, tukaona kwamba miongoni mwa utaratibu mbaya aliyokuja nao ni kukwepa maswali yaliyoulizwa na asiyajibu, jambo ambalo linapoteza mwelekeo katika majadiliano haya. Kadhalika kukwepa kujibu hoja kwa hoja, na badala yake anaanzisha hoja nyingine mpya, lakini zile anazopewa hazijibu, kana kwamba hazikusemwa. Sasa hatujui kwake ni hoja za sawa au ni hoja za batil, bali anaanzisha hoja nyingine ambazo anaona labda zitamsaidia katika maelezo yake haya. Kihakika si utaratibu mzuri kwenye mazungumzo ya kielimu. Kama wazungumza peke yako, unaweza ukazungumza unapotaka, alafu wasikilizaji wanakwenda kuchambua mbele ya safari huko. Lakini kama ni majadiliano, waulizwa hujja au wapewa hujja, watakiwa ujibu hujja. Huo ndio utaratibu wa sawa sawa. Sasa tulitarajia kwamba katika majlisi ya kwanza tutaelezea ule utaratibu wote ambao ni wa kimakosa na kupigia mifano, lakini maa alasaf ashadid, kwa masikitiko makubwa hatukuweza kumaliza, na wakati ukawa nao umetupiga mkono, umetutupa mkono. Nataka kukumbusha tu Kwamba miongoni mwa utaratibu ambao si mzuri anaokwenda nao Sheikh Abu Eid katika mihadhara yake, hasa mihadhara ya kwanza, alitukejeli sisi, bali naweza kusema alitutukana sisi anaotuita mawahabi, kwa sababu nyingine akatuainisha kabisa kwamba na wewe pia Sheikh Qasim Mafuta, wewe pia ni wahabi. Kwa hiyo magonjwa au yale nitakayoyataja na wewe pia unayo. Amezungumza wazi. Mimi kwa tafsiri ya haraka haraka nikasema kwamba hii ni kejeli na haya ni matusi. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu maneno kama haya tungetanguliza kuyazungumza sisi, kumwambia yeye na pengine na wale waliomsomesha yeye, basi ingelikuwa ni balaa kubwa kwamba watu wametukanwa, amewafanya mashekhe hawana elimu, hawajui, mashekhe wana hivi, mashekhe wana vile, hizo ndio dharau za kiwahabi. Maneno yangekuwa ni mengi. Tena wakati mwingine hata kama ningekuwa nimesema kweli katika jambo hilo kwamba shekhe fulani au wewe umekosea kwenye jambo fulani na mashekhe hili ilikuwa hawalifahamu, hata kama ningekuwa nimesema kweli hilo, lakini ingechukuliwa kwamba ni katika zile lugha za kimatusi za kutoka kwa mawahabi. Lakini yeye pamoja na kejeli hizo alizozitoa na matusi haya aliyotuelekeza, na kwamba sisi tuna matatizo makuu matatu, afadhali angeniambia mimi binafsi, si tatizo kubwa, lakini yeye kauli yake ameieneza kwa watu wote, kwa sababu amesema, na nitapenda sauti hii isikike, watu waisikie, aliposema kwenye muhadhara wake na majlisi zake zilizopita kwamba na hilo ni vizuri tulifahamu, mawahabi wote wana magonjwa makuu matatu. Mawahabi wote wana magonjwa makuu matatu.
Na hilo ni vizuri sana tukalifahamu. Mawahabi wote ukiwachunguza wana magonjwa makuu matatu.
Akaendelea, wahabi ukimchunguza atakuwa na magonjwa makuu matatu. Kama magonjwa hayo hana, huyo si wahabi, ni mtu anatafuta tafuta miradi tu, lakini hana uwahabi.
Wahabi ukimchunguza atakuwa na magonjwa makuu matatu. Kama magonjwa hayo hana, huyo sio wahabi, ni mtu tu atafuta tafuta miradi basi, lakini hana uwahabi.
Haya ni maneno yaliyotamkwa na Sheikh Abu Eid akielekeza kwetu. Kisha katika kusema kwake akafika kusema tatizo la kwanza ni tatizo la mafuhumu. Asema tatizo la kwanza ni tatizo la mafuhumu, sio kutafsiri, sio vitabu. Vitabu unaweza kuwa na makato kama haya,
Wahabi tatizo la kwanza ni tatizo la mafuhumu, sio kutafsiri, sio vitabu. Vitabu unaweza kuwa na makatoni kama haya.
kuonyesha vitabu vyake pale Fathul Bari na ile Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab na vingine pale. Anasema kuwa na makato ni kama haya ni suala jingine, suala la kusoma na kujua tafsiri na mafuhumu. Mafuhumu ni kitu cha hatari sana.
Kuwa na makatoni kama haya ni swala jingine. Kuna swala la kukisoma na kujua tafsiri na mafuhumu. Mafuhumu ni kitu cha hatari sana. Mafuhumu.
Kisha asema na ingelikuwa mafuhumu ya mawahabi ni sawa,
Na ingelikuwa mafuhumu ya mawahabi ni sawa,
msikilize anavyozungumza, na ingelikuwa mafuhumu ya mawahabi ni sawa, bwana mkubwa huyu asingetunga kitabu.
na ingelikuwa mafuhumu ya mawahabi ni sawa, bwana mkubwa asingetunga kitabu.
Haya, bwana mkubwa gani? Kumbe ni Asufi Muhammad Ali al-Maliki. Sasa huyu si sufi watukana hawa, Ni kama vile labda utumie kitabu cha Kishia wanapomtukana Abu Huraira, kama yule Sharafuddin Al-Musawi asema Abu Huraira mpumbavu, mwendawazimu, Abu Huraira kadha, alafu watakiwa ulete hoja useme kwamba angekuwa Abu Huraira asema mwendawazimu, huyu asingeandika kitabu hiki, huyu si hana adabu. Sasa utatoa hoja vipi kwa huyu katika na huyu ni khasimu na huyu ni mshia ithna asharia, kuwatukana maswahaba kwa kitu cha kawaida. Sasa unatarajia nini kwa mtu sufi, as-sufi al-khurafi? Unatarajia nini kwake anapokuwa anamzungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab? Kwa hiyo akalizungumza jambo hili na akalieneza kwamba mawahabi wote hawana nini? Hawana mafuhumu. Hayo ni maneno kutoka kwa Abu Eid Muhammad Eid. Mimi nikamjibu, na katika majibu yangu nikamtanabahisha Sheikh Abu Eid, nikamtanabahisha juu ya ubaya wa hii kauli aliyoitoa, kauli iliyojaa naweza kusema pia utovu wa adabu kwa mashekhe wa Ahli Sunnah wal Jamaa na ndugu zake Waislamu, na nikamwambia kwamba katika hao ambao wewe unawaita kuwa ni mawahabi kuna wanazuoni wengi wakubwa, tena wenye elimu kubwa, watu wenye maarifa na juhudi na mchango wa kielimu, mchango wa kimaarifa kwenye ulimwengu wa Kiislamu, tena na wengine ni zaidi ya hao unaowasifu. Mimi nikamhoji kwenye nukta hii, nikamwambia, je, wajua kwamba miongoni mwa hao unaowatuhumu na kuwatukana kuwa eti hawana ufahamu, hawana mafuhumu, kuna maulamaa wakubwa kama mfano wa Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, mwenye tafsiri ya Adwa'ul Bayan fi Idahi al-Quran bil-Quran. Huyu bwana alikuwa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina, Al-Jamia Al-Islamia, amewasomesha watu wengi katika mashekhe na ulama. Pia alikuwa ni mwalimu katika Al-Masjid An-Nabawi, Al-Masjid An-Nabawi Al-Sharif Madina. Ameandika vitabu hivi na vitabu vingi vya kiilmu ameandika. Pia kuna mwanachuoni Al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Wako wengi, lakini nawapigia mfano hawa wawili, nikampigia mfano Al-Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu Ash-Sharh Al-Mumti' ala Zad Al-Mustaqni' katika mijallad au juzuu 15. Sasa ni nani katika wanawazuoni wa hapa Afrika Mashariki hii aliyetunga vitabu kama hivi? Ni nani? Nikamtajia, tutajua kuna baadhi ya watu wameandika vitabu. Said Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait na Al-Ibtihaj, Sheikh Muhammad Burhan Mkelle ana Al-Alfiyatu Al-Wadiha, Said Ahmad al-Badawi ana kitabu au vitabu mbalimbali kaandika katika mustalah, ana Khairun Nida ambayo ni nadhmu ya Qatr an-Nada katika nahwu, tunajua hivyo, lakini tunazungumzia vitabu vya ilmu vya fiqh, kwa sababu hivyo vilivyoandikwa na wao, hata hawa pia wameandika vingine hizo mandhuma. Sheikh Ibn Uthaymeen ana mandhuma katika faraid na katika fani mbalimbali. Watu wasomi wengine kina Hafidh al-Hakami ana mandhuma chungu nzima za maana kikweli kweli, tena kama Sulamul Wusul na Lamiyatul Mansukh na vinginevyo. Sasa kuwatukana watu kuwa hawana mafuhumu si jambo la sawa. Wewe huoni kuna wanawachuoni kama hawa na hawa mawahabi. Sasa mimi nilitarajia kwamba atakuja kusema kwamba hawa uliowataja sio mawahabi au si katika mawahabi. Mawahabi nyinyi watu wa Pongwe huko.
Lakini sio hao au sio mawahabi, sio kina Al-Fauzani. Al-Fauzani ana at-tahqiqat al-mardiyya fi al-mabahith al-faradiyya, kitabu madhubuti sana katika ilmu ya faraidh. Kitafuta usome, utapata faida ndani yake. Sasa nilitarajia labda atawakanushia hawa si mawahabi, wahabi ndio wakusudia nyinyi, au maneno yangu mimi ni amun urida bihi alkhusus, nimezungumza kwa ujumla, lakini nakusudia watu maalum. Akajitetea katika njia hiyo. Hakufanya hivyo, au angefanya kitu kimoja ili kukuthibitishia kwamba nyinyi mawahabi hamna ufahamu. Hayafungua hiyo Asharhul Mumti ya Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ni kuonyesha namna alivyoparaganya, alivyovurunda yale masala, kazungumza alivyozungumza kinyume na haki, kinyume na mafuhumu. Akatajua japokuwa mifano miwili mitatu katika hilo, lakini wapi, hakufanya hivyo. Sasa sikizeni jawabu lake. Huyu bwana baada ya mimi kumpa hoja hiyo na yeye akawa ameisikiliza, kwa sababu najua ameisikiliza, ndio maana akazungumza maneno haya. Mimi nilipompa hoja hiyo, yeye anasemaje? Anasema na mwenyewe ameniuliza mimi, nani sijui,
Nimemsikia mara kadhaa na mwenyewe ameniuliza mimi kwamba nani sijui katunga kitabu juzuu 18.
yani kama vile Ibn Uthaymeen amjui, nani sijui ametunga kitabu juzuu 18.
Nani sijui katunga kitabu juzuu 18.
Mimi nilisema 15, lakini sasa katika lile kulidhoofisha lile jambo, kuonyesha kwamba halina maana, sijui nani sijui katika juzuu 18, unamlinganisha na nani katika mashehe hapa Afrika Mashariki?
Unamlinganisha na nani katika mashekhe hapa Afrika Mashariki hapa unani hapo unamlinganisha na nani?
Anaendelea na kukumbusha ndugu yangu, juzuu 17, juzuu 29, juzuu 30 umezijua baada ya kupata msingi kwenye madrasa ya wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub. Yaani wewe mpaka wajua Uthaymeen kasema juzuu 17, juzuu 17 umezijua baada ya msingi wa huyu.
Namkumbusha ndugu yangu Sheikh Kasim Mafuta, hizo juzuu 18, juzuu 17, juzuu 29, juzuu 30 umezijua baada ya kupata msingi kwenye madrasa ya wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub. Yaani wewe leo mpaka unajua Uthaymeen kasema juzuu 17. Hizo 17 hizo umezijua baada ya msingi wa huyu.
Akaendelea asema, akaendelea kunifokea, maana kiutafiti wa kielimu kule ulikokwenda wewe ulikwenda kutia nakshi nyumba, lakini nyumba aliyoijenga ni Sheikh Muhammad Ayub kupitia wanafunzi wake.
Maana kiutafiti wa kiualimu kule ulikokwenda wewe kule umekwenda kutia nakshi nyumba, lakini nyumba aliyeijenga ni Sheikh Muhammad Ayub kupitia wanafunzi wake.
Mimi nakuuliza wewe msikilizaji, wewe unanisikiliza maneno haya, je, haya ndio majibu sahihi ya swali nilomuuliza? Kweli amejibu vile nilivyomuuliza? Abu Idi anadai kwamba mawahabi wote wana magonjwa matatu. Katika magonjwa hayo, la kwanza ni mafuhumu, hawana ufahamu wa sawasawa katika mambo ya kielimu. Atasema nimemtilia maneno mdomoni, lakini ndivyo anavyokusudia kwamba ufahamu wao katika jambo la elimu ni mdogo au hawana tatizo hili wako nalo mawahabi. Amesema hivyo, hakumtoa mtu yeyote hapa. Mimi nikamtanabahisha kwenye jambo hili. Wewe watukana watu, ndani ya hao wanaoitwa mawahabi kuna maulama, hao niliwataja. Nikatarajia kwa ule unyenyekevu anaoonyesha katika mijadala, ndugu yangu, ndugu yangu, nikatarajia kwamba labda atakiri kwamba ameteleza, lakini haikuwa hivyo. Sasa kibaya zaidi anakuja kusema kwamba hizo juzu 17 umezijua kupitia Madrasa Shamsia, kupitia kwa wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub. Ina maana ningesoma Zahara usingejua kwamba Ibn Uthaymeen ameandika juzu 17, 15. Ningesoma Mawa Islam usingejua.
Ningesoma Markaz cha Ng'ombe nisingejua. Kwa hiyo hao wote ambao hawakusoma Shamsia hawajui kama Ibn Uthaymeen katika juzuu ya 5 hawajui. Sasa hilo sio jibu. Jibu silo hilo. Hawa na mafuhumu wameandika vitabu hivi hapa, twambie wametumia nini kwenye kuandika kama si ufahamu? Sasa kukwepesha mambo hayo na kwenda tofauti na vile ulivyoulizwa ni kutaka kupotosha katika umma. Alafu kibaya zaidi sasa, katika kuonyesha kwamba vile hajakosea, kwamba aliyozungumza hajakosea, yuko sawa, akaanza kuleta lugha nyingine tofauti. Akasema suala la watu kuwa kuna tatizo la mafuhumu, mwenzako kuna eneo fulani hana mafuhumu ya sawa, ana matatizo ya ufahamu, hilo sio tusi, hayo ndio maalumat.
Suala la watu kwamba kuna tatizo la mafuhumu, unamtuhumu mwenzako kuna eneo fulani hana mafuhumu ya sawa, ana matatizo ya ufahamu, hilo sio tusi, hayo ndio maalumati.
Nataka muyashike vizuri maneno akayazungumza Abu Eid. Akasema tena pia suala la fulani, yani mtu suala la fulani la kutokuelewa mahali fulani, akawa na matatizo ya mafuhumu kwenye kitu fulani katika ilmu, hilo suala lipo, huwezi kumwambia mtu hilo ni tusi.
Kwa suala la fulani kutokuelewa mahala fulani, akawa na matatizo ya mafuhumu kwenye kitu fulani, katika ilmu hilo swala lipo, huwezi kumwambia mtu kwamba hilo ni tusi.
Mmenielewa? Abu Eid asema maneno haya. Pia akasema na anaweza mtu akawa mwingine ameelewa vizuri, lakini masala haya fulani akaelewa vibaya, uwezekano huo upo.
Na anaweza mtu akawa mengine ameelewa vizuri, lakini masala fulani akayaelewa vibaya, uwezekano huo upo kiilmu.
Anamalizia, mimi namalizia kumnukuu, anasema hivi: kwa hiyo usipate tabu kupeleka kaseti kwa mawahabi kwamba mwaambiwa na Sheikh Muhammad Eid, anajiita Sheikh, na Sheikh Muhammad Eid kwamba kila wahabi hana fahamu, kila wahabi hana fahamu. Sema hivi,
Kwa hiyo usipate tabu ya kupeleka kaseti kwa mawahabi kwamba mnaambiwa na Sheikh Mohamed Idi kwamba kila wahabi hanafahamu, kila wahabi hanafahamu. Sema hivi,
anaambia mimi sasa niseme yale maneno alizungumza kule nyuma, anataka kuyakataa.
sema hivi, kila mtu fulani anaweza kuwa na uelewa mzuri kwenye masala fulani, na akawa kuna masala fulani hakuyaelewa vizuri, anahitajika mwenzake amuelimishe. Hiyo ndio ilmu.
Mimi nasema hivi, hebu muulizeni huyu Abu Eid, yale maneno niliyotaja pale mwanzo ni maneno ya nani? Kwamba mawahabi wote wana tatizo la mafuhumu. Yale maneno ya nani? Na haya ni maneno ya nani? Haya nilizungumza sasa hivi. Tumemzulia kwamba mimi sijasema maneno hayo, nyinyi mawahabi kazi yenu kuzua. Atuambie maneno ya nani aliyosema hivi ulivyosema. Na hilo ni vizuri tulifahamu, mawahabi wote wana magonjwa makuu matatu, ukayataja moja katika hayo ni mafuhumu. Hayo ni maneno ya nani? Sasa huu ndio ule utaratibu ule nilioutaja, utaratibu mbaya wa kukwepa maswali anayoulizwa, hususan pale anapogundua kuwa majibu sahihi ya maswali hayo yatabatilisha madai yake ya uongo au madai yake ya batili. Na pia ndio ule utaratibu wa kutokujibu hoja kwa hoja na kuanzisha hoja nyingine, mijadala mingine mipya ndani ya hoja. Mimi namwambia Sheikh Abu Eid, nataka majibu, nataka unijibu maswali niliyokuuliza. Na nyinyi mnaomsikiliza muombeni Sheikh, twaomba umjibu yule Kasim Mafuta kule Pongwe amekuuliza maswali haya, mjibu tupate faida. Uliposema vile umekusudia kitu gani? Mbona walikana? Sasa kibaya zaidi ni kwamba wewe unataka kusema kama vile hukusema hivyo, wewe umesema hivyo. Ungekubali kwamba kweli haya ni maneno yangu, lakini mimi nimekusudia moja mbili tatu, lakini wazungumza kana kwamba umezuliwa hivi. Si utaratibu mzuri, na hili halitaleta manufaa kwako.
na kwa wale wanaokupenda wewe. Kuanzisha hoja nyingine, yeye anadai kwamba suala kwa mtu ana tatizo la mafuhumu, mwenzako kuna eneo fulani hana mafuhumu ya sawa, ana matatizo ya ufahamu, hilo sio tusi, hayo ndio maalumati. Au swala kutokuelewa mahali fulani, akawa mtu ana matatizo ya mafuhumu kwenye kitu fulani, katika elimu hilo swala lipo.
Suala la watu kwamba kuna tatizo la mafuhumu, unamtuhumu mwenzako kuna eneo fulani hana mafuhumu ya sawa, ana matatizo ya ufahamu, hilo sio tusi, hayo ndio maalumati. Kwa suala la fulani kutokuelewa mahala fulani, akawa na matatizo ya mafuhumu kwenye kitu fulani, katika ilmu hilo swala lipo.
Sasa kama suala hili lipo kwenye elimu, mbona wewe unadai kuwa hizo ni alama za mawahabi? Hamjanielewa? Kumbe ni suala liko katika elimu. Shekhe huyu kaelewa hivi katika jambo la mirathi, huyu uelewa wake katika mirathi ni mdogo, elimu ya faraid. Huyu ajua sana masala haya katika fiqh. Shekhe huyu katika fiqh masala haya kwake ni kidogo, hayafahamu. Huyu ajua sana katika ilmu ya hadithi na masala ya jarh wa taadili. Shekhe huyu hana masala hayo wala elimu hiyo hana, ajua kidogo. Kumbe jambo hilo lipo katika elimu, na mashehe wetu humu pia waweza kuona hali kama hiyo. Mbona waita kwamba hiyo ni alama ya mawahabi? Huoni kwamba wawatatiza hawa watu? Ndio pale nikasema wakati mwingine mtu anaweza kujibu akajitetea, ikawa lile kosa alilokosea ni dogo kuliko yale majibu anayoyaleta, ikawa yale majibu ule utetezi ni mbaya zaidi kuliko lile kosa alilofanya. Ndio hili. Kumbe mashekhe humu wanapokosea ikawa hawajui hili na lile, ndio elimu. Mbona ndio alama ya uwahabi? Au hawa mashekhe nao ni mawahabi? Basi kumbe watu wote ni mawahabi. Mimi nilikuwa sijaelewa hivyo. Labda Abu Idi atatueleza tena inshallah katika majalisi zake, tuambie kwamba hawa mashekhe nao pia wa mawahabi, kwa sababu pia wana tatizo la uelewa, wakaelewa baadhi ya mambo mengine wasielewe. Lakini katika upande wa kitatbiki, sikufanyia kazi haya maneno, kwa sababu Abu Idi yeye asema tu, lakini katika ufanyaji kazi hayuko hivyo. Mimi nakumbuka karibuni hapa ilitokea sakata au kadhia ya kuhusu masala ya Arafa. Kuna mmoja katika mashehe pale Dar es Salaam ambaye pia ni mwanafunzi alisoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, alikuja na msimamo au akawa msimamo wake kwamba Arafa ni ile siku watu watakaosimama Arafa. Huo ndio msimamo wake. Akazungumza kwa vile alivyoona yeye na kwamba ni masala yapo, wala hakukusudia kumradi shekhe fulani au kumjibu shekhe fulani, iwe ni shekhe wake au shekhe mwingine, wala hakukusudia vile vile kumvunjia heshima na kumkosea adabu. Lakini huyu Abu Idi anazungumza maneno haya leo, ndiye aliyesimama akamjibu kwa maneno makali shekhe yule, mpaka akamfanya kwamba hana radhi ya shekhe, ana mukhalifu shekhe kadha wa kadha. Sasa ndio mafuhumu, si ndio elimu? Elimu kumbe ataka hivyo, mbona wewe sasa walaumu wenzako katika hili? Lakini kihakika sa Abu Idi ni mtu ana tashaddud, tazammut katika misimamo yake anayoisimamia, hakubali mambo ya khilafu. Na lao angekuwa anakubali mambo ya khilafu, na hili tu amewatupia nao hawa wanaita mawahabi, lakini yeye yuko hivyo. Na haya tunayojadiliana nayo haya ni ushahidi wa kuonyesha kwamba yeye ndivyo alivyo. Jambo ambalo liko kinyume na shekhe wake au kinyume na ufahamu yeye, basi hilo jambo haliko sawa hata kidogo. Hakuna, hata kama lipo, yeye anasema hakuna. Sasa dini haipelekwi namna hiyo, dini haipelekwi na wala kufanya hivyo sio kwamba wamtetea sana shekhe, wampenda sana shekhe wako, si hivyo. Dini haipelekwi namna hiyo. Kwa hiyo mimi ninachomuomba awe mkweli, awe mwadilifu katika maneno yake.
Umewatuhumu watu ukawatia katika ujinga watu. Hebu waombe radhi. Sio lazima uniombe radhi mimi si kitu, lakini ufahamu pia, kama vile ambavyo wewe una uchungu na mashehe zako waliokusomesha, basi na watu nao wana uchungu na mashehe zao waliowasomesha. Hilo lazima ulifahamu. Kama vile ambavyo wewe waona kwamba huko tayari kuvunjiwa heshima shekhe wako, basi mwingine naye hayuko tayari hivyo hivyo. Lakini zile fikra za kumezeshwa kwamba mawahabi hawana mashekhe, humu maneno haya yanazungumzwa. Kwa hiyo wale wanatusomesha sisi ni kama vile yani watu wa sokoni hivi, yani watu ambao si watu wa kielimu, labda watu kubeba mizigo, makuli kadha, ndio wanaosomesha watu, yani si mashekhe. Sijui wanakusudia kitu gani. Wallahu a'lam bihaqiqati alhal. Sasa sisi tuna mashehe zetu, alhamdulillah. Huyo shekhe alikusomesha wewe pia mimi shekhe wangu, lakini kuna mashehe wengi wamenisomesha mimi, wewe si mashehe wako. Kama wataka sisi pia tumuheshimu shekhe wetu, sawa, lakini pia na wewe uheshimu mashehe wengine, na wala maneno yako ya kufanya kusema kwamba tuwaheshimu mashehe, kuna watu waheshimu mashehe, au ukawa mtaja Sheikh Muhammad Ayubu baadhi ya nyakati, hebu mtaje, muombee, mtaje mema yake kidogo, msifie kidogo.
Nimkumbushe Sheikh Kasim Mafuta, nimkumbushe kwamba achukue muda mwingi. Sheikh Kasim Mafuta nimkumbushe achukue muda mwingi, hata mara moja moja, lakini apate muda amsifu Sheikh Muhammad Ayub, amsifu Sheikh Muhammad Ayub, amshukuru Sheikh Muhammad Ayub, amtajie mema yake Sheikh Muhammad Ayub.
Yani kama vile utakuleta uchanganishi, ni kujibu mimi, nimwambie nimsifie kwa lipi Sheikh Muhammad, yani wanifanya mimi yani sijui kitu gani hivi. Lakini nakwambia kama alivyosema Umar, lastu bikhibbin wala alkhibbu yakhda'uni, lastu bikhibbin wala alkhibbu yakhda'uni. Mimi nazungumza na wewe sasa, uniambie kwamba wewe wazungumza kwa niaba ya Madrasa Shamsia, wewe wazungumza kwa niaba ya Sheikh Muhammad Ayub, au wazungumza kama Muhammad Eid? Hili pia nitapenda uniambie ili niangalie lugha ya kuzungumza, lakini huwezi kuniingiza katikati hapo ukaniona kama mimi ni mtu sijielewi. Lakini ninachokwambia, chunga heshima ya mashekhe na maulama. Sisi kuna watu tuwaitakidi ni mashekhe zetu na maulama wetu, na tuitakidi wana ilmu nyingi, kama vile ambavyo wewe uitakidi kwa upande wako. Nadhani hili litakuwa limeeleweka, na tuzungumze maneno kwa uadilifu. Hakuna haja ya kumvunjia heshima mtu fulani mtu fulani bila sababu yoyote. Nadhani pia katika mambo ya msingi ambayo sisi tulikuwa tukiyazungumza hapa nyuma, tulikuwa tukizungumza, kuna baadhi ya watu walikuwa wakiwakosea heshima mashehe zetu sisi. Shekhe fulani si sawa, kwa sababu katika misingi ya da'wa yetu ni kuwaheshimu ahlul ilmi alulama, na kuwasema kwa uzuri na sio kuwasema kwa ubaya. Na hili halimaanishi kwamba hawa ni maasumun. Na tunaposema hivi kwamba waheshimiwe, haina maana kwamba basi kile watakachokisema wao, hata kama shekhe kateleza, basi sisi tuking'ang'anie, sio hivyo, lakini heshima zao zibaki pale pale. Sasa maneno aliyoyaleta Abu Eid ya kuwakosea